Toto. Jamani, kuna yeyote hapa? Halo? We mama we. Halo mama. Sasa nani atakuwa amemweka hapa? Halo? Kuna yeyote hapa? Da. Mtoto ana afya, mtoto mzuri, unakuja kutelekezwa porini hivi. Aya, twende mama. Mama twende. Aya. Mtoto huyo. Sasa ndo nini? Unaondoka unaenda wapi?
Unataka nibaki kwa hiyo? Yaani wewe umara wako umeufanyia huko, umeona haitoshi. Leo umeniletea na mtoto ndani, afu nikuchekee tu.
Mke wangu, unavyosema hivi unakosea.
Nakosea vipi yani?
Huyu mtoto nilivyokuwa napita pita huko ndo nimemuokota, wamemtelekeza huko mapolini.
Eh.
Kwa hiyo nimemuokota ili nimlete hapa tumuokoe.
Kwa nini uwe wewe? Kwa nini umuokote wewe? Yaani wote wanaopita huko hujawaona au hawajamuona huyo mtoto umuokote wewe. Ndio uniletee mimi hapa ndani. Blai, nisikilize. Sitaki. Na nimechoka.
Hebu muangalie vizuri. Huyu ni malaika wa Mungu. Sasa unahisi akikaa kule sana anaweza kuliwa na wanyama. Hebu tumsaidie tumlee.
We.
Kwa unakuomba tumlee.
Hao wanawake unachiti nao huko, unachiti nao huko eh. Wamekupa na mtoto sasa. Afu wewe uniletee mimi nilee. Baba, huyu si malaika? Kaa naye. Mlee, ila mimi nimechoka.
Sasa unaondokaje, unaniachaje hivi?
Niache bana.
Mpenzi wangu.
No baby.
Yaani kwanza nina furaha sana.
Kwa
Maana kile kitu kile kilikuwa kinafanya pingamizi katika penzi letu.
Yeah.
Hatuko nacho tena.
Kwamba mtoto umpeleka kwa babake?
Ndio.
Serious?
Ndio, yaani nina furaha sana.
Masiala.
Kweli.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Karibu.
Asante. Ujio unaoona hapa nimekuja kufuata kodi yangu. Nataka kuvumilia vya kutosha, miezi 6 sasa hivi hujanipa hela yangu. Kwa hiyo mimi hapa sina maelezo mengine zaidi ya kuondoka na changu.
Sasa mama, naomba ushike kwanza hii hapa, alafu hela nyingine kama siku 3 4 hivi.
Una masiara sana. Uko serious kweli wewe? Miezi 6 una kodi 240,000 unalipa 4,000? Hapana, mimi hilo swala unaloongea sikuelewi kwa sababu ni muda mrefu sana. Miezi 6 sasa hivi nimeshakuvumilia vya kutosha.
Lakini mama, nimekwambiaje? Nivumilie kama siku 3 4 hivi, nitakuwa nishapata kodi yako. Hii hapa nilikuwa nakupa tu kama nani tu, sio kwamba hii ni kodi, ipo nje kabisa ya kodi.
Nimechoka kumvumilia mtu ambaye hathamini thamani ya jengo langu. Kwa hiyo ni bora unipishe kwenye nyumba yangu nifuge hata mabata kuliko kuendelea kukaa na mtu wa design yako. Hivi ninavyoongea na wewe, naomba tu tutoe vyombo nje ukaendelee na shughuli nyingine, mimi niweke mpangaji mwingine.
Usiseme hivyo bwana. Unajua maisha ni kutegemeana. Kwa hiyo nakuomba na yani nakuomba yani nivumilie, jaribu.
Miezi 6 nimeshakuvumilia vya kutosha. Miezi 6 ni mingi sana, huwezi kufananisha na siku 4. Kama miezi 6 umeshindwa kupata kodi, ndani ya siku 4 unaitoa wapi? Hapa la msingi tu toa vyombo nje.
Sasa ukitoa vitu vyangu sasa mimi nitaenda wapi sasa hivi?
Mimi masuala yako hayanihusu, utajua mwenyewe nje ya uwezo wangu.
Hebu angalia kwanza, nina mtoto mdogo. Sasa huyu mtoto angalia hana mama wala, yani ananitegemea mimi.
Hayo ni mambo yako, mimi naangalia biashara yangu. Hii nyumba ni biashara kama biashara nyingine, nalipa kodi za serikali, kodi ya jengo kutumia hii nyumba na nasomesha watoto wangu kutumia hii nyumba. Kwa hiyo unapoleta habari hizo mimi sikuelewi.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Hichi kitanda na godoro cha humu ndani na vizuia mpaka utakaponiletea kodi yangu. Nakupa wiki moja. Ikipita hujaleta hiyo hela na viuza na huna popote pa kwenda kushtaki. Nishakuvumilia vya kutosha. Tumemalizana.
Dada, nisaidie kushika hivi.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba we.
We vipi? Mtu kila yani ndani hatukai kwa amani, makasiriko makasiriko. Kisa tu swala moja, mtoto mtoto.
Nakuchanganya eh? Mimi nimeshakwambia huyu mtoto sio wa kwangu.
Yaani nimeshakwambia mtoto huyu ni wako. Yaani kila siku tunaongelea swala moja. Unanuna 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 unanuna, yaani mimi mpaka hata sikuelewi. Kwa sababu nimeshakwambia mtoto ni wa kwako, nimekuhakikishia kabisa mtoto ni wa kwako, lakini we bado. Yaani mimi hata sikuelewi kabisa, yaani hata unielewi sijui mpaka nimechoka.
Sasa unaniambiaje mtoto wa kwangu wakati naona mtoto mwenyewe mimi sifanani naye? Na pia kwenye ukoo wetu hamna anayefanana naye. Sio babu yake, sio wa baba mdogo zake, sio baba mkubwa wake. Wote hamna anayefanania naye. Sasa unaniambiaje kwamba ni mwanangu huyu?
Eti mtoto sijui hujafanana naye. Mimi ndo mama, mimi ndo niliweka mimba tumboni, na mimi kabisa kwenye kumbukumbu zangu sijakutana na mvulana yoyote zaidi ya wewe ndo ulinigia ujauzito mpaka nikajifungua na mtoto wenyewe ndo huyu. Lakini wewe unakataa mpenzi wangu. Mimi hata sikuelewi. Nishakuhakikishia kabisa huyu mtoto wa kwako. Sasa sijui unaniambia hujafanana sijui na babu yake, sijui ni ukoo wenu, sijui hujafanana naye, mimi nakopo sielewi.
Sio kwamba mimi sikuelewi. Mimi siwezi kulea damu ya mwanaume mwenzangu. Mimi mwenyewe nahitaji kulea damu yangu. Unapaswa kunielewa kitu ninachokimaanisha. Mimi nakumbuka mimi na wewe tumekutana ilikuwa mwezi wa 9. Kwa mahesabu ya haraka haraka natakiwa wewe ujifungue mwezi wa 6. Alafu umekuja kujifungua mwezi wa 5. Yaani inakujaje kujaje, yani hii inaingia akilini kweli?
Hiyo ni mipango ya Mungu, kama kuzidisha au kupunguza. Lakini nimekwambia hivi, huyu mtoto ni wa kwako mpenzi wangu, na hii ni damu yako kabisa, ni ya halali. Sasa mimi kwa nini kuongopee mpenzi wangu?
Ese, sio kwamba mimi sikuelewi. Sikiliza. Mimi nakupenda tena kutoka moyoni. Utakapofanya kitu ambacho mimi nimekuambia, mtoto kumpeleka kwa baba yake, njoo tuishi wote, kwa sababu mimi nakupenda kutoka moyoni.
Sasa babake gani? Basi wewe kama unamjua babake mpeleke, maana mimi ndo nimeshasema wewe ndo babake. Unataka nimpeleke kwa babake? Babake nani?
Kwa sababu mimi siwezi kulea damu ya mwanamume mwenzangu wakati mimi mwenyewe nahitaji kulea damu yangu. Huyu kesho sijui ataenda wapi. Huyu akikua ataenda atamtaka baba yake. Ataniacha mimi, ataondoka. Kwa hiyo unapaswa kunielewa kitu ambacho mimi nakimaanisha.
Sawa.
Haya, kama tumeelewana.
Naona kasifaidi.